Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai lakini ya afya ambayo imetuwezesha tunakutana leo kujadili bajeti hii ya Wizara ya Uchukuzi. Nami nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika mashirika mbalimbali yaliyo chini ya wizara hii, lakini leo nitajikita zaidi katika swala la reli. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Profesa Godius Kahyarara na Naibu Katibu Mkuu Dr. Ali Possi na wafanyakazi wote kwa bajeti nzuri ambayo umetuletea. Mheshimiwa Spika, uwekezaji katika reli ni uwekezaji muhimu sana na uwekezaji ambao utadumu kwa muda mrefu, tukitilia maanani kwamba reli hii tunayoitumia sasa ilijengwa na Wajerumani takriban miaka 100, zaidi ya 120 iliyopita na mpaka leo inafanya kazi. Kwa hiyo tunawekeza kwa kizazi cha leo, lakini tunawekeza kwa miaka 100 mingine ijayo ambayo ninaamini wengi wetu katika chumba hiki tutakuwa ni sehemu ya makerubi na maserafi tukimwimbia Mungu bila mwisho. Kwa hiyo nipongeze sana uwekezaji katika SGR ambao utatuunganisha na Burundi, DRC, Rwanda na Uganda, lakini pia kufufua kwa reli hii ya MGR ambayo ni muhimu, na sasa kuanza kukarabati reli ya Tazara. Na kwenye reli ya Tazara ni muhimu sana tuikarabati ili tuweze kuiunganisha na reli ya Benguela inayotoka Zambia Kapiri Mposhi kwenda Lobito. Na huu ni wakati wa kuanza kujiandaa kuunganisha bahari ya Atlantic na bahari ya Hindi kupitia bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Lobito. Na mimi ningependa tuwe na mkakati wa kuifanya bandari ya Lobito isiwe bandari shindani, ila iwe bandari ya kusaidiana na Dar es Salaam ya kutoa mizigo Latin America na Caribbean kuja Afrika kwenda Asia na kwenda China, kwa sababu yako madini kule Latin America, yako madini Caribbean kama vile bauxite ambayo yanakwenda China leo. Kwa hiyo tuwe na mkakati wa kuigeuza Lobito kuwa bandari rafiki na sio bandari shindani, na tuanze kuwekeza katika Tazara, na tayari wenzetu wanafufua reli ya Benguela inayokwenda Lobito. Kuhusu reli, reli ni kitu muhimu sana, na mimi niipongeze sana serikali kwa kuwekeza katika kufufua reli ya MGR, yani hii reli ambayo tunaitumia sasa waliojenga Wajerumani. Mheshimiwa Spika, ningemwomba waziri aje na maelezo ya kutosha. Mikakati gani ipo ya kufufua yale mabwawa matano ambayo Wajerumani waliyajenga kati ya Kilosa na Gulwe ili kuilinda reli ya kati? Bwawa la Kidete, bwawa la Kimagai, bwawa la Msagali, bwawa la Kidibo na bwawa la Ikoa. Najua bwawa la Msagali limeanza kujengwa na Tume ya Umwagiliaji wa Taifa, lakini tumeambiwa bwawa la Kidete na mabwawa mwingine shirika la wizara ya uchukuzi kwa maana ya shirika la reli, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Maji mtashirikiana. Na mimi ningeomba tuanze haraka na bwawa la Kidete, kwa sababu bwawa la Kidete sio tu linatunza reli, lakini ndio linaozuia mafuriko katika mji wa Kilosa, na liendane na ujenzi wa kingo za mto Mkondoa eneo la Magomeni na eneo la Kisaki katika mji wa Kilosa. Na hii itatusaidia pia katika kilimo na uvuvi. Pale Kidete lile bwawa zamani lilikuwa lina samaki wengi sana ambao walilisha mji wa Kilosa, walilisha mji wa Kimamba na walilisha mji wa Morogoro. Na wakati huo tukiwa wadogo palikuwa na treni ambayo sijui kwa nini ilipewa jina hilo, ilikuwa inatoka Dodoma mpaka Morogoro, inaitwa Malaya, na kazi yake moja ilikuwa ni kubeba mizigo hiyo ya samaki kutoka Kidete. Swala jingine ambayo ningependa kulizungumza ni la reli kati ya Kilosa na Kidatu. Fedha zimetengwa kwa ajili ya kukarabati na kufua reli ya Kilosa na Kidatu. Hapa nina maombi mawili. Ombi la kwanza, tufikirie hiki kipande cha Kilosa Kidatu na chenyewe kiwe cha Cape Gauge, ili treni ikitoka Kilosa isilazimike kubadili mzigo Kidatu, iende moja kwa moja mpaka Mlimba, na Mlimba iweze kwenda mpaka Kapiri Mposhi, na Kapiri Mposhi mpaka Durban, na Durban mpaka Walvis Bay. Kwa hiyo ningependekeza tuone uwezekano wa kipande hicho kijengwe kwa Cape gauge badala ya standard, badala ya meter gauge. Na kwa hilo pia tujenge barabara ya lami kati ya station ya sasa ya Kilosa ya SGR pale Kondoa na station ya Kilosa ya MGR, ili iwe rahisi kwa mizigo na watu kutoka kwenye station ya SGR Kondoa na kuja kwenye station ya MGR pale eneo la Uhindini. Jingine ningependa tufikirie sasa, Mheshimiwa Spika, reli itakayojenga kwenda Mchuchuma isiishie Mchuchuma, iongezwe kutoka Mchuchuma kwenda Kidatu kwenda Kilosa, Ndivyo hivyo Wajerumani walivyokuwa wamepanga kuijenga reli hiyo walipotaka kuliendeleza eneo la Ruhuhu Valley kuwa ni eneo la ujenzi wa viwanda. Na Wajerumani walikuwa wameamua eneo la Ruhuhu kuja Kidatu kuja Kilosa lifanane na Ruhr Valley ya kule Ujerumani ambayo ina miji ya Dortmund, Essen, Dusseldorf, Bochum, Cologne, wajenge viwanda. Kwa reli ile iongezwe iende mpaka Kidatu, iende Kilosa, ili mzigo mkubwa huu wa madini ya chuma, makaa ya mawe, vanadium, titanium, aluminium na rare earth iweze kutoka huko iweze kwenda Kahama kwenye refinery ya Tembo ili tuweze kuyeyusha na kupata meto. Kwa hiyo ningeomba hilo nalo lifikiriwe. Kuhusu hiyo hiyo swala la hapo, Wajerumani walikuwa wamepanga bandari yao kubwa iwe bandari ya Kilwa. Tuanze kufikiria kuifanya bandari ya Kilwa kuwa transshipment port kama ilivyo Salala kule Oman, na tuanze kufikiria kujenga reli kutoka Kilwa iungane na Kidatu, iungane na Kilosa, kutoka Kilwa iende Mbamba Bay, na wenyewe Wajerumani Mbamba Bay waliita Sphinx Hafen, ili bandari hizo zifanye. Na katika hilo swala la reli, ningependekeza pia tujenge reli kutoka Dumila Dakawa kuja kuunganisha na stesheni ya Mkata ili kuunganisha viwanda vya sukari vya Kilombero na viwanda vya sukari vya Kilosa na viwanda vya sukari vya Mtibwa. Mheshimiwa Spika, tuigeuze reli hii kama ilivyosemwa iweze kubeba mizigo ya ndani. Na kwa sababu muda hautoshi, naiomba wizara, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu Profesa Kahyarara, mje Kilosa tuone jinsi ya kufanya Kilosa kuwa ni mojawapo ya maeneo ya kuzalisha vitunguu, kuzalisha mboga mboga mnazoziona barabarani Dumila, ili sasa treni iweze kuchukua mizigo hiyo ya nyama, ya vitunguu, ya mboga mboga kwa ajili ya matumizi ya ndani, lakini pia kwa ajili ya matumizi ya nje. Sasa Mheshimiwa Spika, nije kwenye suala la Air Tanzania na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sote tunafahamu shirika la ndege la Afrika Mashariki lilivunjika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 katika hali iliyokuwa ngumu sana, na tukafanikiwa pilot mmoja kurusha ndege moja tu ambayo ndio ilikuja, na baada ya hapo tukawa hatuna ndege. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 31 Machi mwaka 1977 akisaidiwa na waziri wake aliyemwamini sana Amir Habib Jamal walianzisha shirika la Air Tanzania Corporation, na likawa na ndege mbili za Boeing 737 Kilimanjaro na Serengeti, likawa na ndege nne za Fokker Friendship na ndege mbili za Twin Otter. Shirika letu la ndege limepita katika vipindi mbalimbali, lakini sasa tena limefufuka na limeanza kukua. Tayari muamana kwa maana ya reliability ya ndege za huduma za reli zimeongezeka, na hii imeweza kujenga itibari, yani trust ya shirika la ndege. Mwaka huu ni mwaka wa 60 toka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iundwe. Mwaka huu ni mwaka wa 25 toka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofariki dunia, ingawa amegoma kufa. Mimi napendekeza serikali, ndege yetu kubwa ya Dreamliner ambayo haijaja tuipe jina la Julius Nyerere, kazi iendelee, kwa kuenzi muungano wa miaka 60, lakini kumpa heshima baba wa taifa ambaye miaka 25 iliyopita Mwenyezi Mungu alimchukua, lakini yu hai. Na kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, hatutakuwa wa kwanza. Shirika la ndege la Afrika ya Kusini, ndege yao kubwa kuliko zote ya Airbus A340-600, mwaka 2003 Mandela alipofikisha miaka 85 waliipa jina la Nelson Mandela. Kwa hiyo ndege hii ipewe jina la Julius Nyerere, kazi iendelee miaka 60 ya muungano ili kumwenzi baba wa taifa. Na hiyo tutakuwa tumeungana na wenzetu ambao pia wamempa baba wa taifa heshima kubwa, mojawapo ikiwa ni nchi ya Guinea. Nchi ya Guinea imekipa chuo kikuu katika mji wa Kankan Guinea jina la Julius Nyerere University. Na sisi tuna vyuo viwili vya Julius Nyerere, tuna chuo cha Julius Nyerere Guinea, lakini sasa tuwe na ndege ambayo itaruka katika anga ikibeba jina la mtu huyu ambaye miaka 60 aliunda taifa ambalo leo ni taifa na sio mkusanyiko wa makabila, na leo ni nchi yenye heshima, nchi inayojivunia na imeweza kumtoa rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii. Na wakati wa huu wa utawala na uongozi wa Samia Suluhu Hassan, ndege hiyo tuipe jina la Julius Nyerere, kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja, lakini niombe kiwanja cha ndege katika mji wa Kilosa. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.